Hili ni swali ambalo najua kabisa kila mtu aliyeko kanisani asiyekuwa kanisani tuna maswali kwamba Yesu akirudi wataokolewa watu wachache au wengi. Kuna milango mikuu miwili ambayo kila mwanadamu aliyeko duniani hawezi kuepuka kufanya uchaguzi kupita kwenye mlango mmojawapo. Milango iko milango mikubwa miwili. Mlango wa kwanza unaitwa mlango mwembamba na mlango wa pili unaitwa mlango mpana. Utaiona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Utaiona hiyo milango miwili. Yesu mwenyewe aliyetoka mbinguni, kwa mjibu wa Yohana 3:31, Yesu anasema yeye ametoka juu na yuko juu ya yote. Lakini kama haitoshi, tunafahamu kwamba kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Yesu Kristo ni Mungu aliyechukua mwili. Lakini pia kwa mujibu wa Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa sisi mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa hiyo huyu mtoto aliyezaliwa katika mwili ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Kwa hiyo Yesu kama Mungu. Ukitaka ushahidi zaidi, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa huyu Yesu ambaye ni neno aliyechukua mwili, ambaye hapo mwanzo alikuwa Mungu. Ukitaka ushahidi zaidi, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7, iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alafu lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho. Kwa Yesu, information yote anayoizungumzia kuhusu milango, kwamba kuna milango miwili, mlango mwembamba na mlango mpana, atani abatishi, anazungumza kitu anachokijua, kwa sababu hata kabla hajaja kwenye mwili anajua utaratibu ulikuwaje, na baada ya kuja kwenye mwili yeye Yesu akasema kuna milango miwili kama nilivyokuonyesha kwenye Mathayo 7:13, 14, ya kwamba kuna mlango mpana na kuna mlango mwembamba. Hapa unaponiona mimi nina peji 30 Instagram ambazo zina posti vitu vyangu kila siku mara mbili. Page ambayo ina watu wachache ni watu laki moja na iliyo ambao ina followers kuanzia laki moja. Ninalipa laki tisa na kitu kwa hizo page kwa mwezi. Lengo ni nini? Kuhakikisha shetani anapata tabu. Wewe umekaa tu, page moja hapa tumeinunua ina watu laki nne na elfu arobaini na mbili, nimeinunua laki saba na nusu. Waliokwenda kunibagainia na kuleta wauzaji nimewapa elfu hamsini, kwa hiyo laki nane. Lengo ni nini? Ni ili watu hawa laki nne na kitu hawa waliokuja kufuata umbea wanikute leo. Na kuna watu wanabadilika. Yaani lazima wawepo, kama ambavyo watu wanaharibiwa na mziki, wanaharibiwa na movie, wanaharibiwa na uzinzi, wanaharibiwa na makalio, watabadilishwa na nguvu ya neno kadri ndio unavyokwenda. Page nyingine nimeinunua laki sita. Angalia, mimi nakwambia ina watu elfu laki tatu na elfu moja mia tatu na moja k. Najaribu kuonyesha nilivyo serious, kama ambavyo shetani yuko serious. Kuna wengine tuna taji zetu za mtandao, waliofanya vizuri mtandaoni sasa wanapita, na mimi nataka siku ile Bwana anapotoa tuzo za mtandaoni na mimi napata. Niko serious. Nimechelewa kuanza tena, nazungumza waziwazi kwa nia njema. Pastor Tony anaongoza hapa Tanzania, anafuata Sanibera, anafuata Nick. Mimi niko kama namba 4 kwa sasa kwa spidi niliyotumia kwa miezi miwili, ila malengo yangu hadi mwaka unaisha, neema ya kuwazidi waliotangulia. Nina nia ya dhati kabisa, I am competing for good. Sifanyi, siweki, nashindana. Nashindana kwanza na wanao walionitangulia, nashindana na malengo ya kuhakikisha dunia nzima inajazwa na nini? Biblia inasema itajazwa na maarifa ya utukufu wa Mungu.
The world shall be filled with the knowledge of the glory of God. Malengo ya Mungu siku za mwisho ni dunia ijazwe maarifa ya utukufu wa Mungu. Watu wachague wayachukue au wayaache. Ndio maana ukitoka leo biashara ya kuposti vichekesho, sijui mtu unakuta mtu kwenye mimi wanaangalia naona unakuta mtu kaandika pale pendo hili lako. Yaani hapo mtu kaweka hadi mimi nimeona lakini anamwekea pendo. Pendo hili lako. Akina Pendo mpo. Akina nani? Yaani kachukua kakichekesho kwa kitu fulani amekaposti hapo. Yaani wote tukaangalia pendo hili lako. Una akili gani wewe? Ujue kwamba kuna watu wanakuangalia ambao ni potential, ambao huenda wangeweza kuona ile consistency yako wakakubariki na kitu fulani au wakakuintroduce kwenye eneo fulani. Watu wanaokuona kila siku wanakupima kwamba wewe ni wa maana au ni mpumbavu kwa unavyoposti.
Yes.
Mwambie jirani yako, watu wanasema wewe ni nani? Hili ni swali ambalo Yesu aliwauliza hata wanafunzi. Watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Na wewe watu wanasema mtandaoni wewe ni nani? Mchekeshaji wa taifa, kaka wa taifa, dada wa taifa, eti. Haya, roho ya pili au pepo la pili lililoko mtandaoni ni uvivu. Laziness and what? Laziness. Uvivu. Mtu akianza kuingia kwenye mtandao akavamiwa na roho ya upotezaji wa muda, inafuata roho ya uvivu. Unaanza kugairisha mambo. Ulikuwa ni mtu uko systematic, unajipima, unajifanyia tathmini. Safari hata ukumbuki kidaftari chako cha tathmini kiko wapi. Kuna roho imekuingia ya kuona hata nisipofanya leo kesho nitafanya. Bado tu mwezi haujaisha, siku ziko nyingi, hiki kitabu tu nitakisoma. Kuna roho imekuingia, roho la uvivu. Sio lishindwe, ubadilike. Litashindwaje wakati mhusika unalipenda? Lazima ukasirike. Unapoteza muda mwingi, unafanya mambo kivivu. Unaweka ratiba, nitaamka saa 6 hadi saa 8 niombe. Wakati unaangalia mechi ya Manchester ukifungwa moyo unavunjika, uendelee. Umetoka huko na maumivu yako na moyo wako umeinama, utaangalia. Umekwenda kusikiliza hotuba ina aina kitu pumba pumba ikakuumiza moyo, nguvu ya kuomba haipo. Kuna vitu ukifuatilia vinakuvunja moyo na vinaondoa hata morali. Nakumbuka wakati Magufuli amekufa tulikuwa na maombi ya usiku yale. Yaani siku ile hatukuomba, mtu wa Mungu. Ilikuwa maombi ya saa 6, yaani niliposikia amekufa. Kaza nikawa naota au ni kwa nguvu ya kuomba haipo. Sio Mungu, Mungu yupo ila muombaji hayupo. Kuna taarifa ukisikia inavunja hata uwezo wa kuomba. Kuna watu ukiwasikiliza, kuna mtu labda huenda anajua capacity yako, akikutumia message mbovu mbovu anakuambia unaona wewe unataka kujifanya mrokole, ukishasoma unazimia moyo, unaacha. Au watu broke, au watu unfriend. Huyo mtu unampeleka wapi? Umeshakuwa kiumbe kipya na anakuambia habari za miaka miwili iliyopita. Hata ukijifanya mrokole, ukifanya nini, lakini nimewahi kulala na wewe. Kwa hiyo unfriend. Yaani kuna mtu anaona sifa yani kudhalilisha, kuambia mambo ambayo hayapo. Eti mrokole, sawa. Na sisi tutaokoka. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Wote tunakufa dhambini kama wewe. Kwa hiyo nisikilize, kuna roho za uvivu, uvivu, uvivu. Uvivu, maana ya kwanza ya uvivu ni kukosa nidhamu. Na nidhamu ni nini? Nidhamu ni kusimamia ulichojiwekea kufanya bila kuacha. Kwa hiyo kila mtu ambaye ni mvivu hana nidhamu. Maana yake anaweza akaweka lengo na asilitimize. Anaweza akaweka mpango na asiufanyie kazi. Kwa hiyo dalili ya kwanza kwamba wewe ni mvivu ni kukosa nidhamu kwenye mambo ambayo umejiwekea. Umesema nitaomba mara 3 kwa siku, umeomba asubuhi, mchana, ukadai kuna wageni au ukatumia simu tu, ukalala. Kwa hiyo zikawa 2, ukasema yani kwa kweli wiki hii ripoti yangu sio nzuri, nimeomba mara 2 tu kwa siku. Ukiangalia sababu ya msingi haipo, uvivu. Nidhamu ni kuweza kufanya kitu sahihi kwa mwendelezo, kufanya kitu sahihi kwa mwendelezo. Nidhamu ni nini? Kuweza kufanya kitu sahihi kwa mwendelezo. Haya, roho nyingine ya giza iliyomwagwa mtandaoni au ambayo inafanya kazi mtandaoni, ambayo dawa yake ni sisi kuposti mno mambo ya ufalme, ni roho ya zinaa na uasherati. Ya tatu hiyo ni sawa?
Zinaa na nini? Ongea kwa sauti, sema zinaa na uasherati. Kwa kizungu anasema adultery and fornication. Hizi ni roho za uzinzi kwa lugha ya jumla ni uzinzi. Hizi ni roho ambazo zimemwagwa mtandaoni. Na uzinzi kwa mjibu wa Yesu hauanzi watu wanapokutana kimwili, mwanaume na mwanamke. Uzinzi unaanza mtu anapoanza kutamani. Tamani, yani kwa mfano unakaa, kuna kiwazo kinakujia kinakwambia, siku hizi Pastor Deo ni handsome. Yaani kwa mfano ulikuwa unamwonaga ni brother, lakini ghafla naanza kuona ni handsome yani. Kwa mfano ana kaweupe fulani hivi, ukizaa naye unaweza mkapata mzungu. Natoa mfano sasa, simaanishi ni kweli. Yaani namaanisha sasa hapo sasa kama ni kweli wewe ndio kajiulize. Yaani ni mfano lakini. Unajua kuna mifano mingine inaweza kuwa ni kweli. Basi tufanye kwamba sio yenyewe basi. Basi nabadilisha mfano. Au unakaa unakuja unaona kabisa, Saira dada fulani ana shape. Kwani shida iko wapi? Siku zote unapaswa umuone mtu kama mtu. Ukifika mahali ukaanza kuona jicho, mdomo, lipsi, ukaanza kuona sijui makalio, ukaanza kuona ziwa chuchu, sijui naelewa. Ukianza kumuona mtu hivyo umeanza kuwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu waganga wa kienyeji wanakuambia niletee mkono wa albino, niletee nywele za mzee, niletee nywele za kwapani. Umeelewa? Yaani waganga ndio wanachagua kitu kimoja kimoja. Mwangalie jirani yako, mwambie una roho ya mganga. Kwa mtu akwambia hilo jicho mama, hilo jicho mama, hilo jicho mama, unamwambia wewe mganga wa kienyeji, ninakuapisha kwa jina la Yesu, usinione kuanzia leo. Huo una lipsi denda. Sikiliza, kwa nini asikuone wewe mzima mzima, anaona mdomo tu? Huo mdomo ukipasuka ukapata ajali ukapasuka, ukashonwa nyuzi, si umeachika? Una shingo ya twiga. Gura bia. Ay, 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 ay. Ukiona mtu anataja kimoja kimoja, huyo ni mtu ana roho ya tamaa. Umenielewa vizuri eh? Na haya ndo mambo yaliyoko. Ndio maana unaweza kukuta kabisa mtu anarekodi kipande tu anaonyesha makalio. Kwa nini makalio? Anataka kutega wagonjwa wote. Usicheke, ndo naongea fact. Ndio maana unaweza au mwingine unamkuta tu, nanipenda mimi. Aha. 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 Anarekodi hapa tu kwa sababu anajua kwingine kote ni korongo. Ana sura tu. Mimi na ninyi wa Mbeya. Leo ni leo. Mtakoma kulijua. Unaona, kwa hiyo unaona mtu kabisa anategesha kitu ambacho anajua. Mwingine anaweza kuta kama ni mwanaume labda ana six pack anajirekodi kifua wazi. Anajua kuna wanawake wagonjwa hayo matatizo wenye pepo za tamaa. Nanielewa? Kwa nataka uone, kwa hiyo uzinzi hauanzi kama tukio, unaanza kama roho ya tamaa. Ndio maana Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 5 nafikiri mstari wa 20 ngapi ule? 27, anasema yeyote anayemwangalia mwanamke au mwanaume kwa kumtamani tayari amefanyaje? Amekwisha zini naye moyoni. Amezini naye wapi? Gesti, kichakani, moyoni. Yaani unakuta kabisa kuna mwingine kabisa unakuta labda ana ndevu amechonga ho, kwa hiyo anajirekodi anafanya namna hiyo. Anajua kuna wanawake wanapenda ho. Umbavu kabisa. Yaani kuna vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukafikiri ni utani, ndivyo wanavyofanya kazi watu wa kuzimu na shetani baba yao. Kwa hiyo kuna roho za uzinzi zimemwagwa. Angalia, mimi nasoma vitu vingi. Mimi kwa mfano naweza nikaenda kwenye peji ya Simba nikaangalia wameweka kitu gani, nikataka niangalie watu wamechangiaje. Rafiki yangu, maraya wa Buza, piskari za mtandaoni, maraya wa chuo, nina nyege. Yaani ndio vitu vinavyoandikwa pale, pumbavu pumbavu pumbavu. Sijui vumbi la Kongo kwa wanaume wasio na nguvu za kiume, roho za uzinzi na uasherati. Sio kama unanielewa vizuri rafiki yangu. Kuna mtu anapata kitu. Kwa hiyo unapoingia mtandaoni ujue kabisa kama wewe shida yako ilikuwa zinaa.
Tafadhali mwananchi, usiende baadhi ya mitandao kwa sababu unaweza ukajikuta umerudi ulikotoka. Umenielewa vizuri? Lakini unaweza ukajikuta, lakini anyway, tutoke hapo, nafikiri inaeleweka vizuri, tusiendelee sana. Cha nne ni matusi. Matusi mtandaoni, kuna matusi rafiki yangu, huko watu wanasahau kila kitu, spirits of insult, roho za matusi na kushusha watu. Yaani wewe unaweza ukachangia kitu fulani alafu akaja mtu akwambia wewe mshenzi umeandika ujinga gani huko? Hakujui, umjui, lakini unaosha kutukana sasa. Au wewe unaweka posti yako, anakuja mtu anakurukia pale, wakati posti ni yangu sio yake. Lengo lake anataka na mimi nimfuate tufanane. Unajua mchezo wa kuosha nguruwe au kuacha bila matope. Yaani maana yake ukianza kujibizana na mtu, hata kama unasema namrekebisha nafanyaje, unapokea na wewe matope yake. Kuna namna utajikuta moyo wako umeanza kuingiwa, kama kikutupia katusi inakuingia. Kwa hiyo wewe kwenye kujibu hautajibu kwa star, mpaka uwe na moyo mpana kama chuma. Tofauti na hapo utajikuta na wewe unamjibu vibaya, au hata kama sio vibaya unaweza kusema watu wengine bwana kushadadia vitu vya wenzao. Tayari na yeye akirudi kale kanamuuma, mrokole kaniambia na shadadia, anarudi. Kwa hiyo pale ligi itakuwa ndefu, na mwisho wa siku ukija kutoka hapo huwezi kuomba, huwezi kukaa na Mungu tena, umechafuliwa moyo. Kwa hiyo unapoingia mtandaoni ujue kabisa umeingia mahali pa matusi. Matusi. Shetani anatukana mno mle ndani. Roho za matusi zilizoko ndani ya watu zina manifesti mno mtandaoni. Nanielewa eh? Yaani unaweza shangaa kijana mdogo anamtukana mzee. Sema wazee wengine kabisa. Yaani sasa matusi yanayowekwa pale yanatisha. Nyewe wengine nafikiri wote mnaonaga. Yaani kuna matusi yasiyokuwa ya kawaida mtandaoni. Roho nyingine iliyoko mtandaoni ni umbea na udaku. Spirits of gossip. Umbea na udaku. Spirits of gossip. Kufuatilia maisha ya watu. Tasikia sijui Shirawadu, sijui nini, umbea mastori ya town, umbea wa nini, za moto moto, za bongo, sijui nini nini. Yaani hizo page ndo zina watu sasa. Utasikia fulani anatoka na fulani, wamerekodiwa sehemu. Yaani hizo ndo habari ambazo zinapata watu. Mange Kimambi ana watu wengi. Umbea, wala yeye hawezi kujua anafanya nini. Hata wewe kumuuliza kwa akili zake timamu, unaelewa damage unayofanya, haelewi hata. She's possessed. Kuna kitu zaidi ambacho kimemzuia hata kufikiri kwamba ukienda mbele za Mungu au ukafa sasa hivi utakuwa mgeni wa nani. Hawezi kufikiri hata huo upande. Haelewi hata anachofanya. Roho za nini hizo? Za udaku na umbea. Spirits of gossip. Roho nyingine iliyoko mtandaoni ni roho za anasa, spirits of luxuries. Roho za anasa, spirits of luxuries. Kwa sababu mitandao kila mtu utaona mitandao kila kitu, video kila kitu wanachoweka, wanajaribu kufeki maisha. Utamwona mtu ameshika chupa kubwa la pombe ya laki 4 na sigara kubwa zile cigar. Aha, yuko eneo expensive. Au anakuambia leo nimechiri hapa hoteli fulani ambayo unajua ni kubwa, lakini kwenye akaunti hana hela. Sasa watu wanafikiri kwamba siku ukiwa na hela inabidi uwe kama wale wale wana hela chafu, kila siku wako hotelini, kila siku wako wapi. Kumbe they are not living their own life. Mtu ana magari yake amepakiwa nyumbani, amekosa nauli ila mtandaoni gari langu, au amekwenda akapiga na gari la rafiki yangu. Unaona, au anazunguka na watu maarufu, Party party, club. Yaani ni hivyo vitu ambavyo viko mitandaoni, party, club, zinaa, uchafu uchafu, pumbavu pumbavu, anasa kwa ujumla mtandaoni. Ndio vitu ambavyo watu wana display.
Cheni yangu hii nimenunua shilingi milioni 100. Wakati kuna watu huenda hata kabisa watoto wa dada yake au wa mjomba tu hapo karibu wanasoma shule ya kawaida. Hiyo hela angeweza kusomesha watoto 10 mpaka chuo. Eti cheni yangu hii. Haya, ukiona watu wanachora yale matatu, tatu, mtu ajui hata nini kimetokea. Amemwona msanii ana nge na yeye amechora nge. Kamwona msanii ana nyoka, yeye kachora nyoka. Hujaelewa mwenzako, nge na nyoka ni alama za giza. Ni ushahidi ya kwamba huyu mtu yuko kwenye kikundi fulani cha kiroho. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama nimewapa amri ya ukanyaga nyoka halafu na nge na nguvu. Kwa hiyo ukiona mtu amechora nge, wala usifikiri ni bahati mbaya. Anajua anachofanya. Amechora nyoka, anajua anachofanya. Amechora sijui yule mwanamke wa baharini yule ambaye nusu samaki nusu mtu anaitwaje? Nguva. Kwa kizungu anaitwaje? Mermaid spirit. Yaani kabisa ni roho za ndo wale sasa, wale ndo wanaitwa Mami Water kwa Kinigeria. Wanaitwa ndo Queen of the Coast. Mtu amejichora ile dude, maana yake anayo haya maroho. Hauwezi ukajichora kitu ambacho hakikutoka ndani. Kwa hiyo lazima kianze ndani afu kije nje. Amechora bunduki, amechora fuvu. Kuna roho zimo ndani. Kila mtu mwenye tattoo. Tukiweka mkono hapa tutawasikia waliokuambia uchore wakiwa wanaongea. Hizi zote ni roho za anasa. Naona msanii Marekani amejichora hapa na yeye anajichora hapa kwenye uso kabisa. Amemwona Tyson amejichora hapa hii sehemu yote na yeye kabisa, na yeye kesho anakwenda kuchorwa hapa. Amemwona si fulani alijichora chora mke wake, na yeye anajichora mke wake. Si kama unanielewa ninachosema? Roho za anasa. Tuendelee kidogo. Roho nyingine ni roho ya upotezaji wa pesa. Spirits of money wastage. Hizi roho za upotezaji wa pesa hizi. Ukienda mtandaoni kuna roho za upotezaji wa pesa. Hizi roho za upotezaji wa pesa zinafanyaje kazi? Kwanza zinaanza kuna bando. Zinaanza na nini nimesema? Kuna watu hapo ukihesabu hela yako ya bando ukasema uwe mkweli kwa wiki inazidi sadaka. Anadanganya. Kuna watu hapa ambapo bando likikata unakuwa kama mgonjwa. Simu haina maana, unalitupa kabisa huko. Ila ikiwa na bando unakuwa kama mbwa, ikisha chaji unachomeka, unaendelea kutumia kama mbwa kwenye mnyororo. Unatumia hela nyingi kwenye bando. Unatumia hela nyingi kulipia hapo fulani ambazo zinalipiwa ili utazame. Kwa mfano kuna hapa kwa hapa wale washirika waaminifu, siamini kama kuna mtu ana Netflix au amedownload Netflix. Siwezi nikakuelewa zile za movie movie au siwezi nikakuelewa kwa kweli. Kama upo, please nenda kafute. Kwa sababu pale wanalipia hela. Mimi program nilizonazo ni za labda zile za kukata video kufanya nini nazilipia. Tena nalipa kwa mwaka. Za kuedit ili hata Sam akiwa busy naweza nikachukua video mimi nikaanza kuikata mwenyewe na kuitengeneza ili post. Lakini mtu unakuta ana hapo fulani ya kulipia hata kama ni ya umbea au ya kitu fulani. Huo ni ufujaji wa hela. Baada ya muda utakwenda utamwangalia mtu alikuwa na msuko fulani, utajua hiyo saruni iko Mwenge, na wewe unakwenda kusuka kama ulivyoona kwenye haya. Uliona si mtu fulani ana mkoba fulani huko huko mtandaoni, utajikuta umeununua, utajikuta kila hela ikiingia tayari na kazi, sio kazi ya kujenga, kazi ya kuondoka. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Kwa mtandaoni watu wengi wamepatwa na roho ya upotezaji wa fedha walipoanza kutumia mitandao. Wewe mwenyewe pia kama ni mkweli unaweza ukajiambia ukweli, utagundua kabisa kuna vitu vingi umevifanya na hela ambavyo vilikuwa ni unnecessary. Ulivutwa na namna kilivyotangazwa, kilivyoelezewa. Hivi unaweza ukaingia mtandaoni mtu akakuelezea mashine moja ambayo inasaga karanga, inakamua juisi, inafanya nini, ukaamua kuinunua 200,000 wakati hukuwa na mpango nayo. Wastage. Roho nyingine iliyoko mtandaoni. Roho nyingine iliyoko mtandaoni ni roho ya ukengeufu ambayo tunaita spirits of perversion. Spirit of perversion. Spirits, roho za ukengeufu. Mtandaoni kuna roho za ukengeufu. Ukengeufu ni nini?
Ni kubadilisha uhalisia wa mambo. Unanisikia vizuri? Ukengeufu ni nini? Kubadilisha uhalisia wa mambo. Mfano, ukengeufu ulioko mtandaoni ni kusema, utakuta mtandaoni mtu anasema kila mmoja aishi maisha yake. Kwa mfano, mtu ni shoga, mtu ni msagaji, anaigiza ni tomboy, anaigiza mwanamke wakati ni mwanaume. Watu wanasema ah, bwana mwache na maisha yake. Yaani ni kama jamii imekubali ukengeufu uwe kawaida. Nanielewa? Ukisikia roho za ushoga ni ukengeufu, maanake mwanaume na mwanaume, kitu ambacho hakipo, hadi majogoo hadi mbuzi hata kuku hawafanyi. Umeelewa? Huwezi kuta dume la beberu na beberu yanapandana au jogoo na jogoo, wapi? Lakini kwenye mtandao imeshakuwa kawaida. Unaingia unakuta Bobrisky ni mwanaume wa kike, aeleweki, ndumila kuwili, sura kama ya kike, sauti ya kiume, yeye mwenyewe ana upande, ndo hao sasa, lakini ndo ana followers mamilioni Bobrisky. Maana yake perversion, wana advertise perversion, upotofu, ukengeufu, upindishaji wa mambo. Lakini sasa kwenye perversion sio tu lazima iwe kwamba mwanaume na mwanaume, ushoga au usagaji, sio hayo tu. Utashangaa mtu maneno leo bangi uliovuta ni ya wapi? Maanake bangi inaanza kuzungumzwa kama kitu cha kawaida. Unavutaga bangi za wapi wewe? Leo hujapiga kijiti mtu wa Mungu. Yaani kwa mfano kuna mtangazaji mmoja wa EFM anaitwa Oscar Oscar. Anaandikaga vitu kwa utani utani. Anaweza akaandika kwa uwezo wa Yanga huu walionao, lazima abebe kombe la vita. Labda kwa sababu alicheza na Somalia. Kwa namna mlivyocheza ili kombe la nchi zenye vita mtabeba. Kwa hiyo washabiki wa Yanga watamrukia, lakini sasa hizo wameshamzoea. Kwa mtu anasema leo bangi za hapo umevuta na nini na nini na nini. Sasa wewe ukisoma pale unaweza ukaona kama kawaida. Baada ya muda inafika hatua inaonekana bangi ni kawaida, kuvuta bangi na nini. Mara unashangaa miradi hayo kaposti Tyson atoa pipi zenye bangi. Niliona mimi juzi kwamba Tyson ametengeneza pipi ambazo ndani yake kuna nini? Kuna bangi. Kwa hiyo maana yake upotofu na ukengeufu unazoeleka. Wakati zamani hata kuvuta bangi ilikuwa unakamatwa. Sio, unanielewa? Ilikuwa ni kila mtu anakataza bangi. Mpaka unaambiwa ukipiga moshi mmoja unakaa miaka 7 kichwani. Hiyo yote ni kujaribu kuzuia. Lakini sasa hivi, haya, watu maarufu wanavuta bangi. Wasanii maarufu wanavuta bangi. Wa kike wa kiume, kama kitu cha kawaida. Wanazimba kwenye nyimbo zao. Ganja, kaya, mineri. Wale ambao walikuwepo zamani wanafahamu. Hii lengo ni kuifanya jamii ione ni kawaida. Unanielewa? Mara mchezaji fulani anavutaga bangi. Lengo la kusema hivyo ni ili watu waone kama anavuta bangi na anacheza mpira vile na ni maarufu hana shida, kumbe bangi sio mbaya. Hizo ni roho za ukengeufu. Spirit of perversions. Haya, mfano wa roho nyingine ya ukengeufu ni kwa mfano hizi unakuta ngono za watoto. Unakuta kuna watu kabisa, kwa mfano huko Marekani na wengine kuna sehemu anaruhusu kabisa watu hiyo ngono za mtu mzima analala na kitoto cha miaka 4, 5 kabisa. Na hata hizo pornography porn za hivyo zipo. Wewe ndio hujaona. Haya. Roho ya 10 iliyoko mtandaoni ni mmomonyoko. Roho ya ngapi? 9. Mmomonyoko wa maadili. Spirits of moral decay or moral deformation. Moral decay or moral deformation. Roho za kubomoa uadilifu na maadili. Hapa atakuelezea utanielewa vizuri. Sasa kwenye mmomonyoko wa maadili ndio unakuta sasa kadri mtu anavyoendelea kukuwa mteja wa mitandao, hasa hii ya udaku, umbea, page za watu wa ovyo ovyo, unajishangaa kabla anavyokwenda Alikuwa ana matusi, ameanza kutukana. Alikuwa kuna maneno hawezi kuyataja, mara unaanza kusema ila huyu mshenzi anajua, huyu mjinga yuko vizuri. Sasa haya maneno hayakuwa yako. Ulikuwa unaweza kusema huyu kaka yuko vizuri. Huyu jamaa Mungu amempa neema. Safari unasema huyu pumbavu yuko vizuri. Bwana, mimi nimetumia maneno mazuri. Kuna maneno yanatajwa ila yeye ni hapo ndo amesikia. Naomba niyaseme tu kwa nia njema kwa sababu nafundisha. Na wala unaweza kukuta mengine umeyaona mara nyingi. Huyu msenge yuko vizuri. Sasa hilo neno lilikuwa linamaanisha mtu ambaye ni shoga, mtu ambaye anaingiliwa kinyume cha maumbile, ndio maana neno msenge. Lakini sasa linakuwa kama sifa sasa. Maana yake ni nini? Ni kwamba mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Uovu unageuzwa kuwa wema na wema unageuzwa kuwa uovu. Kuna andiko linasema ole wenu ninyi mnaobadilisha wema kuwa uovu na uovu kuwa wema. Nitajie andiko.
Isaya sura ya 5.
Isaya sura ya 5? Nitafutie kabisa exactly. Ole wenu mnaobadilisha wema kuwa uovu na uovu kuwa wema. Ole wenu. Mungu ameweka ole, maana yake kila anayefanya uovu kuwa kitu sawa sawa na kitu sawa sawa kinaonekana ni ujinga. Kwa mfano, kuwa bikira inaonekana we ni hujui kutumia nafasi. Unakuwaje na bikira? Huo hayo mauchafu yako unayapeleka wapi? Eti mtu anaita bikira mauchafu. Kijana wa kiume anakuambia wewe una nguvu za kiume, wewe sio mzima. Eti hujawahi kulala na mwanamke, wewe sio mzima. Yaani maana yake uchafu ndio unaonekana kawaida na kawaida inaonekana uchafu. Isaya ngapi?
Sura ya 5 mstari wa 20.
Isaya 5:20 inasemaje?
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
Ole wao wasemao ya kwamba uovu ni wema na wema ni uovu,
na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru
watiao giza badala ya nuru na giza badala ya nuru,
na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu
watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
na utamu badala ya uchungu.
Ole wao, sio wamebarikiwa, wana ole, wamehukumiwa wakiwa bado hai duniani. Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo tunaishi kwenye kizazi cha namna hiyo. Sasa matokeo ya utendaji wa hizi nguvu za giza mtandaoni ni yapi? Matokeo moja, kufa kwa kiu ya mambo ya Mungu. Kufa kwa kiu ya mambo ya Mungu. Mtu yoyote aliyevamiwa na hizi roho za mtandao, kiu ya mambo ya Mungu inafanyaje? Inakufa. Unajikuta unaweza ukakaa nyumbani usije ibadani na ujisikii uchungu, umii. Unaona ni sawa tu. Ukisikia wanasema wachungaji wanaiba hela za watu, wachungaji tunawatajirisha, tunawanufaisha, na wewe unaunga mkono, unasema ila kweli wachungaji wengi hakuna kitu. Wachungaji wengi, umefanya research wapi kujua kwamba ni wengi au wachache? Unajikuta unachuma rahana, unajiunga na makundi ya watu ambao wanaizorofisha na kuikwamisha kazi ya Mungu kwa kuungana na washenzi wachache. Angalia sasa, kufa kwa kiu ya mambo ya Mungu, mfano usomaji wa neno, au ukishakamatwa na haya maroho niliyokuwa nakutajia, uwezi ukasoma neno vizuri. Sasa unajikuta ukisoma tu kidogo unapata emergency, unaacha, unasema nitasoma baadaye, ndio imetoka. Usomaji wa neno. Maombi yanakuwa ni kitu kigumu kabisa. Maombi, ibada, mahudhurio yako yanaanza kuwa hafifu. Unaweza ukasema nitaangalia mtandaoni, nitaangalia mtandaoni. Haya, mifungo, kufunga inakuwa ni kama adhabu moja nzito sana, yani labda akufungie ndani kwanza na kufuri, alafu bila chakula, yani watu wakutese yani, ila wewe kwa hiari yako huwezi. Ukijaribu kufunga hadi saa 6 utafikiri njaa yote ya Dar es Salaam imehamishiwa tumboni kwako. Unafungua mwenyewe unasema kesho nitaangalia. Mungu anajua nilikuwa na nia. Huwezi kufunga. Utoaji unafifia kwa sababu kwenye mitandao unaambiwa wachungaji wanakula hela zetu. Wachungaji soe na kazi nyingine bwana. Unakuta kuna debate kabisa mtandaoni, wachungaji tafuteni kazi nyingine, msiwalemee washirika. Washirika wangu hawajasema nimewalemea, ila wewe unaandika mtandaoni tunawalemea washirika. Ili iweje sasa?
Kwa hiyo mimi niache ili haya yote ayatafute nani na kuyafundisha ili kubadilisha jamii, nikatafute hela eti kuta kabisa mdahalo watu wanaunga mkono kweli, umeongea pointi, wachungaji wawe na kazi nyingine, waache uvivu. Hivi umewahi kuwa mchungaji ukajua kwamba kuna uvivu au hakuna? Kwa mfano mchungaji mmoja aseme, ambaye ana watu 50, aseme anawajua kwa majina, si wanakuwa wameorodheshwa kwenye database ya kanisa, au anamgusa mmoja anamwombea dakika 5, zidisha mara 50 ni ngapi? Zidisha dakika 250. Gawanya kwa 60, masaa 4. Hapo umemwombea mshirika mmoja dakika ngapi? Huyo ni mshirika, mchungaji ambaye ana kazi ya ajira. Kabla hujaenda mbali, unaweka kidole kwa kila mmoja dakika 5. Baba mkumbuke, msimamishe, msaidie aendelee kwenye wokovu, msaidie kwenye ndoa, saidie watoto wake. 5 ziisha, au ninaenda wa pili. Ukifanikiwa kufanya hivyo mchungaji, utaelewa kwa nini utakiwi kuwa na kazi nyingine. Hiyo tu itakuonesha kwamba unahitaji kazi nyingine. Wakati una mke, una watoto wanakuhitaji, una watu wanataka kuona uso kwa uso kwa ajili ya ushauri na maombezi. Unapaswa kwenda kuhubiri, kushuhudia. Eti mtu anakuambia mchungaji wewe na kazi nyingine. Haya yote yametoka mitandaoni huko. Ndio huko mtandaoni ambako wanakuambia watu kutoa zaka ni agano la kale. Ligi zinaendelea, wachungaji wanakula hela, nyie mnatumu mnawapa wananona. Usije ukasahau madaktari wanakula hela kila ukiumwa. Ruku na umeme au wanakula hela. Na wale wajenge roho zao, au wote ambao wanakula hela zako waliobaki mnaachana duniani. Ila mchungaji akijenga roho yako na akafanya kazi yake kwa raha, mtakutana bado mbinguni. Ila ruku na umeme huko duniani, hata kama anakula 200,000 kila mwezi. Maji sijui usafiri, hao wote mtawaacha huko. Lazima uwe na akili. Wakati unapoona watu wanajadili mambo kama hayo, kama huna cha kushare positive, nenda pita. Ukiona ameweka tena mada ya namna hiyo, unfriend. Huyo mtu hafai, anataka corrupt ili wote mkose baraka, msikose ahadi wote. Haya. Jambo la kwanza nasema kufa kwa nini? Kwa kiu ya mambo ya Mungu. Ya pili, kutoweka kwa hofu halisi ya Mungu. Mtu ambaye amekamatwa na roho za mitandao, ile hofu ya kweli ya Mungu inaondoka. Anabakiza tu ile kutenda dhambi na kutubu. Yaani kusema kwamba aone uovu na kujificha. Biblia inasema mwenye hekima huona mabaya na kufanyaje? Na kujificha, bali asiye haki huendelea na kuumia. Sasa ukianza kukamatwa na hizi roho za mitandao, unajikuta kile kitu ambacho ulikuwa unasema hapana, safari huwezi kusema hapana, unasema Bwana inategemea. Unaweza ukaanguka kwenye uzinzi, unaweza ukazini, unasema si bado tuko duniani, siwezi kusema mia kwa mia hapana, inategemea, bado hatukuja, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Wewe mwanadamu sisi ni wadhaifu. Yaani unaanza kuona mtu anaanza kubadilisha lugha. Ile hofu halisi ya kusema inawezekana kuwa mtakatifu, inawezekana kuishi bila uzinzi, inawezekana kujitunza mpaka ndoa. Maneno haya yanaanza kupungua, unaanza kuona najua Biblia yenyewe inasema ajiaminie amesimama na angalie asianguke. Unajua wanaoanguka ni watu. Hata shetani alikuwa mbinguni. Yaani unaanza kuona kabisa ile hofu halisi ya Mungu, that genuine fear of God imeondoka. Hiyo ni effect moja wapo ya mtandao. Mtu aliyevamiwa na roho za mtandao. Kwa hiyo kama unanitazama kokote na hiyo ndio hali yako, maana yake Mungu amekuletea msaada, unafunguliwa leo. Na kama unanisikiliza hapa pia, leo ni leo. Sema amen. Kwa sababu maana halisi ya hofu ya Mungu, ziko maana mbili za hofu ya Mungu. Maana ya kwanza ni kuchukia uovu. Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Maana ya hofu ya Mungu ya kwanza ni kuchukia. Watu wanaongea habari sio za ushoga, usagaji kwenye hiyo page, na wewe unakaa eti unasema umeokoka na wewe umejisajili, umemfollow Mange Kimambi, anaandikaga maneno pale, sijui akamtia akamfanya, sijui akamfanya. Yaani na wewe hayo ndio unayosoma, unafikiri utafanyaje? Utaishia na wewe huko huko.
Hofu ya kweli ya Mungu iko wapi? Kuna vitu huwezi kuviangalia mara mbili. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa napenda movie. Mungu alitumia mke wangu kunisaidia. Nilikuwa naangalia movie zile za ngumi na nini, unaweza ukasikia shit, fuck. Nikasema, hey, mume wangu. Nini? Hujasikia? Kaanza kushtuka. Ina maana mimi sikusikia hili neno. Nikagundua nilikuwa nimeshapoteza hofu ya Mungu. Nikaanza kujiombea, nikaacha. Kwa hiyo Mungu anapolituma neno, kuna mtu anataka kumtoa. Kuna mtu ambaye huenda haya maneno unayaona kawaida. Shit, fuck, bullshit. Unaona kawaida. Sio kweli. Sio kweli. Kuna kitu kimekuingia, kimekupofusha ili uone ni kawaida. Hofu ya kweli ya Mungu imenyamazishwa ndani yako. Naongea na watu ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Maana ya pili nimesema Mithali 8:13. Kuchukia. Maana ya pili ni kuepuka, kuepuka, kuepuka. Huwezi ukasema ni mcha Mungu wakati unaendelea kusema Mungu atusamehe, ila Mungu atusaidie. Ila jamani, Mungu aturehemu. Dunia imefika pabaya. Mtu mwenye hofu ya kweli ya Mungu anaepuka mazingira yote ya uovu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kufanyaje? Na kuepuka uovu. Na kufanyaje? Na kuepuka uovu. Haleluya. Jambo la tatu, kama matokeo ya kuteswa au kuvamiwa na roho za mitandaoni hizi, kwamba kuona kwamba kama umevamiwa na hizo roho za mitandaoni. Ya tatu ni mazoea na Mungu na kutompa Mungu uzito na thamani. Mazoea na Mungu. Yaani unaweza ukasema Mungu atusaidie, lakini ile hofu ya kweli, ile maana halisi ya kweli kwamba Mungu anatisha, anaweza akaua mwili na roho kama maandiko yanavyosema, imeshaondoka. Kuna watu wengi wamebatizwa kusema Mungu mdomoni, lakini ile ya kweli kwamba ananiona muda huu, akiamua azime kapumzi naitwa marehemu na nakwenda motoni au hivyo, akiamua nipotee nimepotea. Yaani ile hofu ya kweli, ile hali ya kutomzoelea Mungu, watu wengi wanapoingia kwenye haya mambo ya mitandao inaondoka. Unanielewa? Yaani anaweza akamsema Mungu mdomoni, lakini ile kutoka ndani kumwogopa Mungu kwa kweli kunaondoka. Wengine wamerahisisha, wamesema hivi, huwezi ukamwogopa baba yako. Baba yako umuogopi kwa sababu hatishi. Baba yako sio Mungu. Watu wanasema utamwogopaje Mungu wakati Mungu ni baba yako? Kabla ya kuwa baba yako lazima udescribe Mungu ni wa namna gani. Kuna picha moja niliona kama video imerekodiwa ka kipande wamefanya graphics fulani, wanajaribu kuonesha kerubi anavyofanana. Mlikaona? Kerubi tu, yani ile dude linatisha, alafu Mungu ndo wale ndo mbwa wake wale. Naomba nitumie maneno magumu, mbwa wake, yani ndo mifugo ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliumba wale kwa ajili yake mwenyewe. Yaani sio kwamba amewaumba eti labda anashare nao. Eti kwamba labda nao yani ni waumbaji wenza. Wale yani ndo katuni zake yani. Watu wenye macho mwili mzima. Hivyo ndo viumbe vyake vya kuchezea toy. Ana kichwa cha ng'ombe. Yaani hao ndo vitu vya kawaida kabisa, matoi yake. Kama tai. Huyo huyo Mungu wewe unamwonaje? Hata kama kweli ni wa rehema na huruma. Yaani achana na hayo mengine yote. Ikiwa mbwa tu anakusumbua, mbwa au simba, jaribu kuimagine Mungu ni wa namna gani. Ninachokiomba kutoka ndani ya moyo wangu ni kwamba mimi na wewe tufike mahali ambako ile hofu genuine ya Mungu, kutomzoea Mungu, no matter how lovely he is, but let not take God for granted. Kisu ni kizuri, kinakata nyanya, mboga mboga, nyama, lakini kinaweza kakata mkono na kinaweza kakuchinja. Umeme ni mzuri, unakupa mwanga, unakupa mahitaji ya msimu ya muhimu, unapikia, unafanya kila kitu, lakini huo umeme unaweza ukakua. Maji ni mazuri, yanapika, yanakuogesha, yanafanya nini, yanafua, lakini yanaweza kugarikisha. Tafadhali, kama tunavyoheshimu maji, Ingawa tunayatumia na kuyafurahia. Kama tunavyoheshimu moto, tunautumia na kufurahia. Tafadhali tumheshimu na tusivuke mpaka wa Mungu. Umeeleweka vizuri eh? Isije ikafika mahali yaani Mungu akawa akashuka, hata kama ni agano jipya akashuka. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaweza akazini akafanyaje, aogopi kwamba jicho la Bwana linamwangalia. Yaani jicho la Bwana imebaki kama ni neno kwenye maandiko, ila maana halisi ya kwamba huyu ambaye anafuga vile viumbe kama makerubi ananiangalia. Muulize Isaya na ujanja wake, alikuwa nabii wa Bwana, alikuwa na kasoro moja tu, aibi azini, ana mdomo mchafu tu. Lakini siku alipofanikiwa kumuona Bwana kwenye Isaya 6 alisema ole wangu. Ole wako, kwani unabii ulikuwa unautoaga wapi siku zote? Si unabii ni Mungu amekwambia? Kumbe alikuwa anamsikiaga, anapewa taarifa za kusikia, hajawahi kumuona mtoa taarifa. Siku moja akapata neema ya kumuona. We, ndio maana mimi mtu akiniambia nilikwenda mbinguni, alafu akarudi akaishi maisha ya kawaida, hajawahi kwenda. Kwa sababu huwezi kumuona Mungu ukarudi ukawa na tamaa ya vitu vya dunia. Huwezi kuwa umemwona Mungu ukarudi ukaishi kiholela, hata kama mwili unatakaje, huwezi, kwa sababu unajua madhara ya we. Umewahi kuona watu ambao waliwahi kumuona Mungu wamesema kabisa ni jambo la kutisha kama nini kuanguka katika mikono ya Mungu. Sasa hiyo kitu inaondoka, unaanza kuona Mungu kama nomino, kama jina tu. Haya, cha nne, uvamizi wa nguvu za giza. Watu wote waliokamatwa na roho za mtandao hizi ambazo nimekutajia wanateswa na nguvu za giza na zinajidhihirisha kwenye maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwenye tabia. Utamuona mtu tabia zimebadilika, aidha anajiremba kupita kiasi, sijui mara anaanza kupenda mziki, anaanza kupenda kitu fulani, kupenda tamthilia, kupenda vitu gani, yani kuna tabia zinakuja ambazo mtu hakuwa nazo. Kama ambavyo ukispendi muda na Mungu kuna tabia za kiungu zinakuingia. Kadhalika ukispendi muda kwenye mtandao na ukakutana na hivi viumbe vya rohoni mtandaoni, kuna tabia zinafanyaje? Zinakuingia, tunaanza kuziona, unaanza kuwa mwongo, unaanza kuwa mtukanaji, unaanza kuwa msaurifu, unaanza kuwa mzinzi, unaanza kujichua, unaanza kujiridhisha mwenyewe, unaanza kuangalia picha za uchi. Tunajua tayari wewe hauko sawa, tayari kuna pepo amekuingia. Wala usijaribu kusema mimi nahangaika na katabia fulani. Sio tabia tu, ni pepo. Haya, ndotoni. Eneo lingine ni ndotoni, yani haya maroho ya giza yana uvamizi wa nguvu za giza ndotoni. Mwingine unaweza ukaota unapelekwa baharini, unaota huko na viumbe vya ajabu, unaota unakimbizwa, unaota wanyama wanakukimbiza, simba, mbwa, paka, nyoka. Haya yote ni kama mtu amekamatwa na roho ya mitandao ataanza kuota. Unaweza ukaota ndoto mashoga wanaingiliana, wewe ulikuwa unapita ukawakuta. Yaani hata kama wewe ukuhusika, sio wewe, ila shetani anahakikisha kwamba walau usiku usilale uangalie movie ndotoni. Haya mambo nasema ni serious na wengi mlioko hapa mnanielewa. Au labda si umeota unaingia ghafla chumbani unakuta watu wanafanya vitu vya ajabu, ila unaona ni chumbani kwako. Sio kafikiri eti ni ndoto hiyo, tayari umevamiwa, una nguvu za giza. Unajua kuna baadhi ya nguvu za giza hazitoki mpaka yani uguse zilipo. Unaweza kukuta kabisa tukiomba kawaida kwa jina la Yesu, na wewe mwenyewe unaekemea kwa nguvu, kumbe unayo. Leo yeyote aliyekuwa amekamatwa avuki huo mlango hapa. Nimeshaomba, nimeamka saa 11 pale. Hatoki mtu hapa na pepo.
Amen.
Ya. Leo. Kwa sababu unaweza ukawa na watu ni washirika, kumbe sio washirika. Watu wamepoa, kumbe wamekamatwa. Wewe unafikiri una watu, kumbe una watu tena. Haya, kuna wengine inafika hatua mbaya mpaka wanaanza kutokewa uso kwa uso. Haya mapepo yanajitokeza uso kwa uso. Mwingine anaamua kuishi kabisa, kumbe anatokewaga na mwanaume chumbani. Ana mwanaume wake. Yaani mtu anamtokea kabisa, kama ni mwanamke anamtokea, anamletea hela, anamletea vitu na ameshazoea. Wapo kabisa watu wa hivyo. Alianza mtandaoni, baadaye Imekuwa halisi. Yule mtu aliyekuwa anamuona rohoni kaja kihalisia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja, haya mambo ya kuchati, mtu anakufuata messenger wapi, aliwahi kufuatwa mtu mmoja mtandaoni, kijana mmoja akatumiwa, akawa na chati na mtu, niko Marekani, niko wapi, niunganishie na mimi nataka kuja kutafuta kazi huko, nimemaliza chuo, nikutumie CV. Wakawa wanawasiliana, anasema haya nitumie. Siku moja akamwambia, sasa tumewasiliana mwezi mzima, sijawahi kuona hata sura yako, nikufahamu. Akamtumia picha ya jitu, tembo si tembo, joka si joka. Yeah. Ikaja pa, huyo ndo mimi. Akasema acha utani bwana, mambo gani haya? Wewe nitumie picha sasa ndo hiyo. Akasema hapana. Ha? Huyo akasema ndo mimi huyo. Na hadi sasa kama uamini nitaanza kuwa nakuja ndotoni, wapi nakuja. Akaanza kuja ndotoni, akilala ile dude limefika. Rafiki yangu, mbona umelala mapema leo? Yeah. Hey. Haya mambo yasikie yapo. Inawezekana wewe hayajafika kwenye hicho kiwango kwa sababu unasali ABC. Hao watu wanateseka. Haya, ndio tena kumbe nilikuwa nimeandika hapo kufuatwa inbox au kupigiwa kabisa. Yetu tunashangaa mtu anakufuata inbox alafu anapiga. Anapiga kabisa message au video call au WhatsApp video call, namba mpya. Kuna mmoja mimi akanifuata inbox akaandika hello, nikasema Bwana asifiwe. Nikaja kuangalia kumbe namba tofauti. So praise Jesus. Sema can we be friends? Nikasema who are you? Answer me. Can we be friends? Nikasema in Jesus name. Akaniblock. Ana mimi sinafahamu, ndo mtaalamu. Eti namba mpya, mtu mpya anakufuata na kung'ang'ania anajitambulisha afanye nini? Wewe unasema atakuwa ananifahamu ni mtu wewe. Siku hizi namba mnaweka mtandaoni kila mahali, zipo Facebook pale, mtu akitafuta anaiona. Haya, jambo la tano na la mwisho, kuwa hali ya kuwa makini na umilele. Kuwa hali ya kuwa na umakini na umilele. Moja kati ya matokeo ya kwamba roho za mitandao zimekuvaa, unapoteza ile concept ya umilele. Umilele, unajua maana ya umilele? Ni ile hali ya kukaa unajua kwamba Yesu anaweza akarudi sasa. Hata sasa hivi. Hata nikiwa nimelala, nikiwa macho, nikiwa kazini, nikiwa kwenye daladala, Yesu alisema hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo anaweza akarudi muda wowote. Kwa hiyo ile hali inaondoka, unakuwa unaona kama duniani bado sana. Yaani kipengele cha Yesu kurudi kinafutika piu, ni kama mtu amepitisha, ameformat hicho kipengele. Na ndivyo dunia inavyotaka, ndivyo shetani anavyotaka, ili Yesu awakute watu wengi wakiwa wako tayari. Kwa hiyo mtu aliyevamiwa na roho za mtandao anasahau hicho kipengele. Akiamka awazi kwamba inaweza ikawa ni siku ambayo Yesu anaweza akarudi leo. Kwa hiyo unapaswa kutembea na Mungu kwa uaminifu. Kabla ya kulala, Bwana nisaidie, na unahakikisha hauna doa lolote, hata akirudi ukiwa usingizini, kama alivyorudi Bwana yule aliyekuwa na wanawali 10 kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Alikuja yule ndugu akawakuta wamelala usiku. Kumbe walipokuwa wamelala usiku, naanza kuwa na ufufuko. Unaona wewe Yesu akarudi usiku. Aliporudi Yesu usiku akakuta wamelala. Alipokuta wamelala, wale watano nao walikuwa wamelala. Wote walilala, 10 wote. Kumbe hadi wateule huwa wanalala saa nyingine. Wakawa wamelala, wamejisahau. Kilichotokea, advantage pekee waliokuwa nayo hawa ni kwamba kabla hawajalala walihakikisha taa zao zina mafuta. Wenzao wakalala tu kwa sababu wana sala ya toba, ambayo ndio huo ubikra wenyewe, wanawali. Sala ya toba, tuna sala ya ABC, tunaimba kwaya bila kuwa wanajikagua. Walipolala Bwana akarudi, wakakuta mafuta hayapo. Ndivyo ilivyo hata sasa. Shetani anachokifanya, anahakikisha unapoteza ule umakini wa kuwaza umilele. Ni kweli sisi ABC tunaamini kwamba hatuwezi kufa mpaka Yesu anarudi, si sawa? Na wewe umeshaanza kuingia na hiyo aina ya imani sasa. Lakini wakati unawaza hivyo kwamba Yesu hawezi, kwamba huwezi kufa, sawa, tuassume kwamba wewe kifo hakikuchukui. Tuende upande wa pili kwamba Yesu anaweza akarudi pia muda wowote. Kwa hiyo unapaswa kuwa tayari. Unapaswa kuwa unajikagua mara kwa mara. Ukiona hiyo hali imeisha, mpaka mahubiri fulani yapite ndio unashtuka. Hiyo ni ushahidi ya kwamba kuna hali mbaya Imekuvaa ya kiroho. Maandiko yanatusisitiza, anasema wapenzi, tu wapitaji na wasafiri duniani. Tu wapitaji na nani? Wasafiri duniani. Sawa? Alafu maandiko haya yanasema kwa maana hatuna mji udumuo duniani, kwa maana wenyeji wetu huko mbinguni, na kutoka huko tunamtazamia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi wenyeji wetu hauko hapa. Sisi sio wa hapa, sisi ni wapitaji. Ndio wakati tunapita tunaacha alama, kama wale konokono wa migombani wanakuwa wamejaa ute, kila wakipita wanaacha wamechora barabara, wanaacha alama. Na sisi pia Mungu ametupa neema ya kuacha alama duniani, lakini tunapita. Usijisahau ukafikiri umefika. Wewe haupo muda wote, subiri mtu afe ndo ushtuke. Tulikuwa na wewe jana kama ndoto. Ulipaswa kujua sisi ni wapitaji. Watu wote ambao wamekamatwa na roho za mitandao, hicho kipengele wanakisahau. Wanaishi kama wataishi milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninaomba ufunike macho yako ulipo. Hapo ulipo funika macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya watu wanaotazama mtandaoni. Asante kwa ajili ya hawa wanaosikia maneno yako hapa. Asante kwa ajili yangu uliyenitumia kufikisha ujumbe wako. Na asante kwa ajili ya kuliponya kanisa lako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, ninakuomba watu wote ambao umewakusudia leo iwe siku yao ya wokovu, fungua mioyo yao, fungua utu wao wa ndani, fungua nafsi zao kuweza kupokea wokovu leo. Kila mmoja uliyemkusudia kuokoka leo ni siku yake. Yeyote ambaye hajaokoka, Bwana, usiruhusu atoke nje bila kuokoka. Mjalie neema ya kuokoka, maana wokovu ni neema, sio kila mmoja anaweza akaona. Ndio maana wanaosikia ni wengi, lakini wanaoitwa ni wachache. Wateule ni wengi. Kila mtu ameteuliwa na Mungu na anapewa nafasi ya kuokoka, lakini walioitwa ni wengi, ila wanaoteuliwa, wanaopata neema ya kuokoka ni wachache. Ninaomba Bwana, wote wanaotazama mtandaoni ambao hawajaokoka ni saa yao ya wokovu. Wote wanaosikiliza hapa na hawajaokoka ni saa yao ya wokovu. Roho Mtakatifu, ninaomba useme na moyo mmoja mmoja. Asiwe ambaye atakubali kuondoka bila kuokoka. Sema na wageni waliokuja leo, sema na wenyeji ambao walikuwa wanakuja lakini kwa kweli hajawahi kuokoka. Yeye anajua hajawahi. Hata Yesu angerudi asingekwenda. Huyo mtu sema naye na mfanye amini Injili na kuokoka. Leo ni siku yake, katika jina la Yesu aliye hai. Funika macho kila mmoja, inama chini. Tafakari maisha yako. Yesu angekuwa anarudi sasa hivi pa hapa ibadani, utakwenda mbinguni kwa mawazo unayowaza, matendo unayotenda, tabia ulizonazo, moyo wako umejaa visasi. Kuna watu hujawasamehe, maneno unayotamka, matusi ulionayo, vitu unavyofanya sirini ambavyo hakuna anayeviona, matumizi yako ya simu yasiyompendeza Mungu, maneno, matendo yasiyompa Mungu tukufu. Vyote hivi unafikiri vikiwekwa mbele ya kiti cha Mungu siku ya hukumu utapona? Kabla hujafika huko, unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji kuanza upya na Mungu. Unahitaji kuanza maisha mapya leo. Leo ni siku yako ya wokovu. Usiogope macho ya watu. Miaka 19 karibu 20 iliyopita, Mungu alinifungua akili na macho yangu kuokoka waziwazi mbele za watu. Ilikuwa kama hivi ibada inaisha, Mungu akanifungua akili na ufahamu kuona neema ya wokovu na nikaamua kuokoka. Unayenitazama leo ni siku yako. Yesu anataka kuingia ndani yako akubadilishe. Huenda ulikuwa kwenye peji ya udaku ukashangaa imekuwa peji ya kanisa na ukujua kinachoendelea. Yesu alifanya hivi makusudi ili akupate wewe. Leo ni siku yako ya wokovu. Ninaomba usidharau hiyo sauti ya ndani inayokuambia leo amua kuokoka, leo amua kubadilika. Leo ni saa yako, leo ni siku yako. Yesu anataka kuokoa, Yesu anataka kufanya kuwa kiumbe kipya. Unatazama Facebook, umekuwa rafiki yangu muda mrefu, lakini na unajua ya kwamba namfuatilia mtu ambaye amenyosha njia, hataki mchezo, anahubiri kweli.
Na ni siku yako na wewe kukutana na huyu Yesu anayebadilisha. Usiache kokote kule uliko. Tukianza na hapa, wewe unayesema kwa kweli mimi sitaki kujidanganya wala kumdanganya Mungu, kwa sababu nikifa ni kwa hasara yangu, nikienda motoni kwa hasara yangu, ila kwa hiari yangu nataka kuokoka nianze upya na Yesu. Weka mkono wako juu. Asante. Asante. Usiogope, wewe nyosha mkono unayetaka kuokoka kweli kweli. Usiogope, wokovu ni siri. Wala hakuna mtu atakaye kushangaa kwamba alikuwepo kanisani alikuwa hajaokoka. Haina shida. Hata sisi tumekaa kanisani muda mwingi mpaka tunakuja kuokoka. Kuokoka ni tofauti, kuokoka ni ufunuo. Nyosha vizuri mkono, usiogope. Asante, wanaongezeka. Nyosha tu, usiogope. Leo ni siku yako ya wokovu. Wengine wote endelea kuinama, usishushe mkono. Usishushe mkono. Wewe uliyefunika macho usiinuke. Wote mlioinua mikono simama niombe na ninyi hapa. Simama, simama, simama. Simama vizuri. Saa yako ya wokovu. Dada mwenye rasta ulinyosha mkono, simama. Simama, simama, simama. Usichezee hiyo nafasi. Kwenye hukumu utakuwa peke yako, hautakuwa na mchungaji wala mama wala kaka wala dada. Wokovu sio wa familia, ni wa kwetu moja moja. Naomba usimame. Ulinyosha mkono, usiogope, simama, wala hakuna tatizo. Wewe sio wa kwanza kuokoka. Aya, sasa ofa ya pili ni wale ambao ulikuwa umeokoka ni kweli, lakini umerudi nyuma. Simama na wewe. Unajifahamu umerudi nyuma, hali yako ya kiroho sio nzuri. Simama. Asante mama. Simama kila mmoja ambaye, sio kila mmoja kwa maana, yani kila mmoja ambaye moyo wako unakushuhudia kwamba unapaswa kutengeneza na Mungu. Simama. Kwa unyenyekevu ninaomba taratibu, njoo hapa tuombe. Harakisha. Tembea tu njoo. Hongera kwa maamuzi mazuri, usiogope. Endelea kufunika macho wale wengine. Naomba tuweke mikono juu tuombe pamoja. Weka mikono tu juu, funika macho. Sema Bwana Yesu. Wote pale mnaonifuatilia Facebook, YouTube, Instagram, naomba mrudie maneno haya kwa dhati ambao mmeamua kuokoka, na wale ambao mlikuwa mmeokoka lakini mmekwama mahali, mmeshikiliwa na vitu fulani. Rudia maneno haya kwa dhati. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ya wokovu. Kuanzia leo nimeamua tena kusimama na wewe, maana sijui siku wala saa ya kuja kwako, na sitaki kuchezea kamari maisha yangu. Na kufungulia moyo wangu, uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nibadilishe kabisa, niwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Dunia isinishinde, dhambi isinishinde, mwili usinishinde katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mimi ni wako, mimi ni wa Kristo Yesu, karibu ndani yangu. Funika macho nikombe. Baba, asante kwa ajili ya hawa walioko hapa na wale ambao wanatazama kila mahali waliofanya maamuzi ya kuokoka. Natamka neema ya wokovu iwe halisi, nguvu ya kuendelea mbele. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema anayefundisha watu, wafundishe kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia na uovu wa namna zote ulioko katika dunia hii ya sasa. Wasaidie kuishi maisha matakatifu. Dhambi isitawale katika miili yao wala mawazo yao wala akili zao. Roho zote za giza zipoteze utawala na nguvu ya utakatifu ichukue nafasi mahali pake katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki kila mmoja ulioko mbele hapa. Mungu akubariki uliookoka kokote. Kabla hujatoka mtandaoni, ninyi nitaomba niwaone baada ya ibada tu chapu, nitawaona pale chini ya miti, tutakaa tutawasalimia na kuzungumza mawili matatu kwa dakika kama 5 tu. Mungu awabariki na wale wote ambao mmetengeneza. Mungu awabariki. Mnaweza mkarudi. Mungu awabariki. Wale mnaonitazama mtandaoni, Samuel naomba weka namba. Umeshaweka? Chukua hiyo namba, namba yangu ya WhatsApp, andika. Niandikie WhatsApp hiyo namba hiyo. Andika kokote uliko duniani, andika. Nitakuona, utaniambia nimeokoka leo wakati wa ibada, na tutaweza kukusaidia zaidi. Lakini wakati wale mnaotazama mtandaoni, tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, na wewe unaweza ukatoa sadaka kwa namba hiyo hiyo. Unaweza ukatoa sadaka Hiyo nafikiri umeweka namba ya Tigo eh? Hiyo hiyo. Kwa namba hiyo ya Tigo unaweza ukatoa sadaka. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Hapa tuna sadaka kubwa tatu. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya ibada ya Jumapili ambayo tunaita sadaka ya shukurani. Sisi tunaita sadaka ya shukurani. Hii ni sadaka ambayo tunaitoa kwa sababu ya uaminifu wa Mungu wiki nzima. Tunapokuja kumwabudu hatuji mikono mitupu, tunakuja na shukurani kwa Mungu. Ni kweli mioyo yetu inashukuru, lakini pia tunaweza tukasema asante kwa vitendo. Sadaka ya pili inaitwa sadaka ya maendeleo. Ni sadaka kwa ajili ya kusaidia mahitaji yote yanayojitokeza na dharura zote za kikanisa, ili kupitia katika hayo tusiwalemee watu kuwachangisha changisha sana. Ukitokea upungufu fulani tunajazia na hizo hela za sadaka ya maendeleo. Nilisema walau kiwango cha chini jiwekee lengo kuanzia 2000 kwenda juu, 2000 kwenda juu. Huwezi wiki nzima ukamwamini Mungu kupe 2000 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa akakunyima. Mungu ni mwaminifu, mwamini Mungu. Wale ambao kiwango chao ni kubwa zaidi kuanzia 10 na kuendelea, toa kwa uaminifu. Huwezi kufilisika kwa kutoa, huwezi kuwa maskini kwa kutoa. Utoaji ni baraka, utoaji ni muhimu kwa faida yako na ufalme wa Mungu. Lakini sadaka ya tatu ni zaka. Zaka fungu la 10. Wale walioko hapa ibadani, zaka yako inapokelewa hapa na mchungaji mwenyeji. Lakini wale mlioko mtandaoni unaweza ukatuma zaka pia, ukasema ni zaka kwa namba hiyo hiyo. Kama ni zaka, ukishaituma unasema ni zaka na Mungu atakubariki. Basi bila kupoteza muda nirudishe utaratibu kwa watu wa Praise and Worship. Tumsifu Mungu wakati na watu wanamtolea Mungu.
Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, pekee wastahili.
Shemasi waongoze watu kutoa.
Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, wewe wastahili. Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, wewe wastahili. Wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili, Bwana wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili. Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, wewe wastahili. Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, wewe wastahili. Tunakupa sifa, tunakuinua, Mungu wa miungu, pekee wastahili. Wewe wastahili, hakuna kama wewe Bwana, sifa zako ni za milele Bwana. Wewe wastahili, Yesu wewe wastahili, wewe wastahili, hakuna kama wewe Bwana. Wewe wastahili, umetukuka juu ya yote Bwana. Yesu wewe wastahili, wewe wastahili.
Amen. Naomba waje watu wa zaka sasa. Mliobeba zaka kumtolea Mungu zaka, naomba tuje. Okay, praise. Tolee Mungu afu watu wa zaka wanakuja.
Zaka naomba nisogee. Weka chombo vizuri. Sina Mungu mwingine wa kumtegemea mbinguni na dunia, hapana mwingine. Weka mikono juu. Baba, asante kwa ajili ya watakatifu wako waliokuheshimu kwa zaka. Ninakuomba Bwana unaye sirini, wewe ubarikie na kufanikisha, uzikubali zaka zao, ukawafanye kuwa heri sawasawa na ahadi zako kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12, ukawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata zisiweko nafasi. Ukamkemee na kumzuia rae asiharibu vyanzo vyao vya mapato, na ukawathibitishe, ukawafanye kuwa heri mbele ya mataifa, mataifa yote wakawaite heri. Kila kazi ya mikono yao ikastawi mikononi mwao, kila kitu kikafanikiwe mikononi mwao. Neema maalum ya kupiga hatua iambatane nao, biashara zao zikue, ziongezeke na kuenea. Project zote wanazofanya za kiuchumi isiweko hata moja ambayo itakuwa stagnant, bali neema maalum ya Mungu isimame juu ya uchumi wao katika jina la Yesu, na wote wenye pumzi tuseme amen. Mbarikiwe na Bwana. Sadaka ya watoto msichanganye. Nataka tuwe tunajua watoto wanatoaje ili tuwabane wazazi kuwafundisha watoto kutoa. Wasichanganye. Kwa hiyo tujue watoto wa asubuhi wametoa ngapi na mchana tuje tuna tena za watoto tutakuwa tunawasomea kabisa kwenye matangazo ya katibu. Tukikuta kuna 200 200 humo ndani, wakati tunawapa hela za ice cream za kutosha, sitakuelewa. Mzazi yetu aliyekuja na mtoto mpe sadaka nzuri kabla hajaja hapa, kabla hujaumbuka naye. Mtoto nampa hela ya chips wiki nzima, shilingi 1500, sadaka aje na 200 500. Mambo gani haya? Unamjengea mtoto wako kuwa jambazi eti awe mnyimi kama wewe. Subiri, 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 subiri mchungaji mtoto. Simama hapo. Watoto shikeni hela zenu tena, shika hivi ili wazazi wadhalilike kwanza leo. Where is your offering? Wazazi, ukimwacha mtoto bila kumfundisha, wewe umebakiza muda mchache. Kikawaida umebakiza muda mchache kulinganisha na mtoto wako. Tuchukulie kwamba kama ni miaka 50 mbele, watakaofika kule na kutoboa ni wachache. Ila mwanao kama Mungu akiwa akisimama kwenye haki kwamba kila mmoja aishi umri wake unaotakiwa, watakuwepo. Hawa ndio watakaorithisha misingi ya kiungu kwa watoto na wajukuu zao. Usipowajenga kumpenda Mungu utotoni, watapata shida ukubwani kuanza kuishi kanuni ambazo wameshindwa utotoni. Kwa mfano mimi, mtu akiwa anayenifahamu kwa karibu anajua mimi ni mtoaji sana. Haikuanza hivyo, nilikuwa naona, nilikuwa sipewi shilingi mimi. Enzi hizo hela ni ngumu, lakini napewa buku ile yenyewe ya zamani. Napewa 2000, napewa 5000, wakati mwingine 10,000. Naona ibada ya watoto inakamilika kwa wao kuja kumtolea Mungu. Huu ndio utaratibu Pastor Deo. Baada ya kila kitu wametoa watu wazima, wanatoa watoto, wanabarikiwa wakati hao wanasubiri baraka zao za mwisho. Yaani Jumapili wewe bora usitoe wewe, tujue kabisa umebaki kwenye kiti, ila usimfedheshe mtoto. Akisha mtoto anatoa sadaka. Sogeeni, njooni. Njooni, njooni. Weka kwenye budget kabisa kwamba kila huyu mtoto ana Jumapili 4 ni 20,000 yake au 8,000 yake. Anakuwa nayo kwenye kibasha chake, anakuwa anapewa 2,000, anakwenda kutoa elfu ngapi? Hivyo hivyo mzoeze. Mnanielewa vizuri eh? Si hamtaki kuwa na majambazi. Si hamtaki kuwa na watoto mafisadi. Vipi mchungaji mtoto? Haya, njoo utoe. Njoo, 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 njoo. Njoo huku kwa Beni. Kwa imani ya Bili alimtolea Bwana sadaka nzuri. Haya, weka.
Kunifurahia. Usikate. Wakiwa wakubwa mtakuja kunipenda ninyi wazazi. Haya mambo ndo yametutoa sisi. Yaani mimi sio wale ambao dunia iliwapiga alafu wakaokoka. Yaani mimi nimeanzia huku hivi kanuni hizi hizi. Kwa hiyo najua kabisa zinafanya kazi na zinaweza zikamtengeneza mtu wa namna yoyote. Weka mikono yenu juu watoto wazuri. Wote wote wote. Raise up your hands. Baba, natamka baraka juu ya watoto wetu. Neema yako iwe juu yao maalum. Kwenye masomo, kwenye mitihani ya maandalizi ya kwenda midterm kwa wale wanaosoma. Neema yako iwe pamoja nao, nguvu zako ziwe pamoja nao. Mkono wako usiwapungukie, wafanye kuwa vichwa wala sio mkia, wafanye kuwa juu wala sio chini. Neema yako Bwana ikazungumze juu ya maisha yao. Yale waliojifunza darasani yasiondoke kwenye mioyo yao, waliojifunza leo ibadani yakae ndani yao, yawafuate kila mahali, yawe mwongozo na dira ya maisha yao. Wasiumbishwe na chochote wala wasipoteze nuru ya Mungu ndani yao, katika jina la Yesu aliye hai. Wakawe baraka kwa wazazi, wakawe baraka kwa kanisa na kwa taifa, wakawe mfano wa kuigwa mashuleni na kwenye jamii, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iendelee kusimama juu yao katika jina la Yesu, na wazazi wote tuseme amen. Haya, mhudumie. Tutaonana Jumapili. Thank you. Usichanganye. Haya, hapo unaweza ukakata sasa. Watu mliokuwa mnatazama, subiri, mliokuwa mnatazama, Mungu awabariki. Asante kwa kutenga muda YouTube, Instagram, lakini pia Facebook. Tutakuwa na ninyi tena kesho Jumatatu. Kesho Jumatatu tunaanza maombi ya asubuhi, Morning Glory live, kila saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2. Kwa hiyo wote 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 nataka niwaone online. Biashara ya kuona watu 10 5 sipendi. Tumewaletea maombi nyumbani kwa sababu ninyi mnahitaji kupigwa pigwa nini starter kidogo. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwaletea. Kwa hiyo nitakuwa live kila siku asubuhi saa 1 kamili mpaka saa 2. Kwa nini saa 1 kamili? Nimewapa nafasi ya marafiki zangu akina Pastor Rose, kwa sababu najua kuna wengine wanafuatilia, muwe mmeangalia angalia ili saa 1 wanapomaliza tunaanza sisi. Ni heshima tu na kuwapenda, ila ningeweza kuweka hapo hapo. Ila kwa sababu ya upendo acha ili mpate kitu. Unaweza kukuta kile ambacho umeweka kule kinakufaa na hiki kinacho unakihitaji. Kwa hiyo unaweza ukapata mara mbili. Imeeleweka? Kwa hiyo nisaidie kuwajulisha wafanyakazi wenzako. Nisikilize, haya ni maelekezo ya muhimu. Wajulishe wafanyakazi wenzako mnaofanya nao kazi, wawe tayari muda wote, muangalie nao. Ikiwezekana uwahi kabisa 1 kamili. Kutao hata wakiwa njiani unawaambia mapema, wanapokuja kazini wanaangalia. Tumeshakwambia tunataka mitandao ijae maarifa ya Mungu. Sasa badala ya shetani kutawala, ufalme wa Mungu utawale kila mahali. Ni sawa? Kwa hiyo kuanzia leo mpaka Ijumaa, siku 5, kila siku asubuhi kuna nini? Morning Glory. Tuna nusu saa ya kujifunza, nusu saa ya kuomba. Nusu saa ya kujifunza, nusu saa ya kuomba. Hata nisipokuwepo atakuwa anakwenda Pastor Deo au mama au Pastor Pius au nani ambaye ameandaliwa, anafundisha, anaongoza maombi kila siku. Huo ni utaratibu mpaka tutakapokuja kuwa na studio yetu sasa. Kwa hiyo hapo atakuwa anatoka anakwenda Ubungo Riverside kwa ajili ya kurekodi kila siku. Alafu mchana pia lunch hour, sema lunch hour. Ule muda wa saa 6:30 mpaka 7:30. Saa ngapi nimesema? Tutakuwa tunakwenda live kote Instagram, Facebook, YouTube. Kwa hiyo nisaidie wewe, kazi yako ni rahisi, unawafahamu watu ambao mimi siwajui. Unawajua watu wenye smartphone ambao mimi siwajui. Unisaidie kuwataarifu. Hiyo nayo ni sadaka, lakini pia ni uinjilisti. Imeeleweka? Wajulishe, wafahamishe ili watazame lunch yao saa 6:30 mpaka 7:30. Imeeleweka? Imeeleweka? Kwa hiyo kesho tunaanza. Wenzako tunajinyima usingizi ili walau saa 12 kamili nimefika kule niombe na kujiandaa mpaka 1 kamili. Wewe alafu wewe usiangalie eti. Natumia bando, nalipia hela zile, nalipia kwa sababu ile studio sio yangu. Nalipia hela kila session. Kila session nitailipia. Sasa nalipia alafu wewe usiangalie. Na unichangie sadaka ya kulipia. Bwana. Yaani hela ambayo ungenilipa hata kama usiponichangia sadaka basi tumia, weka bando la kutosha uangalie kila siku na wafanye wengine waangalie.
Umenielewa sasa eh? Sisi tumekubaliana tunaivamia mitandao, tunarekebisha mambo. Lakini pia jitahidi kuposti kwa nguvu. Chukua masomo posti. Chukua vitu ambavyo unavijua posti. Ukitazama video ya mafundisho yale ulionoti unaandika pia na wewe point moja moja. Atashangaa sema huyu dada anajua vitu vingi. Kumbe ni notes za Joshua Selman. Ni sawa tu. Wala haina shida kwa sababu ni mali ya ufalme wa Mungu. Unanielewa vizuri eh? Unachukua vitu kwenye imani kwa ajili ya maisha marefu na posti. Sijui kitabu cha maneno cha Kenneth Hagin una posti. Kitabu ulicho nacho una posti. Mpaka ifike mahali watu waanze kuleta matatizo yao. Mtumishi ni shauri hiki, unawaleta kanisani. Mtumishi nina shida hii, unawaleta. Usijue kwamba na wewe ni wakala tu. Sema amen. Ya. Tangazo pekee ambalo ninalo mimi kwa upande wangu ni no, sio moja, ni mengi. Moja ni tuna mkesha wa vijana Ijumaa tarehe 25. Pastor Francis atatuhudumia kwa neno, lakini pia tutapata muda wa kuuliza maswali. Atakuwa anazungumza kwa upande wa mahusiano kwa sababu ni changamoto. Watu wengi wana hata nimepata skendo za watu kuanza mahusiano, mara umegeuka, mmegeukana. Nimesikia nikashangaa kabisa, ni kwangu haya mambo yapo. Nilikuwa nasikia kwa majirani. Kwa hiyo tutajifunza kwa kina, Pastor Francis atafundisha. Lakini pia na mimi nitakuwa na muda wa kufundisha neno, lakini pia kukaa chini kujibu maswali kwenye eneo la wito na kusudi na mambo yanayo kuhusu swala zima la kumtumikia Mungu katika umri mdogo na tangu jana na kuwa na matunda, mambo kama hayo, kwa sababu mimi nimefanya hii kazi tangu 2009. Unaweza ukaniona leo, maana yake 2009 unaweza ukapunguza kwenye miaka yangu 32, 33, unaweza ukajua nilikuwa na miaka mingapi nilipoanza kufanya kwa kumaanisha. Maana yake unaweza ukaanza biashara sasa serious, miaka 10 ijayo ukawa ni milionea anayefundisha wengine kanisani. Unanielewa eh? Kwa hiyo nitakuwa nafundisha upande huo. Lakini pia na nyinyi mna mambo yenu, mna vitu vyenu ambavyo wameandaa viongozi, mada nini, hayo ni ya kwenu. Kwa hiyo ni mkesha mkubwa. Vijana, hakikisheni mnawaambia watu. Mimi mwenyewe nitasaidia post kila siku, na post kwenye status zangu, na post wapi, kwa upendo tu, ila kiukweli nilipaswa nisiposti. Nyie ni wengi, mko zaidi ya karibu 100. Mnapaswa kupushi wenyewe na mualike watu. Tunapaswa usikose na uhakikishe watu wanakuja. Hata kama unakaa kwa mtu, muombe ruhusa mapema. Toka leo kaambia tunamkesha Ijumaa, baba naomba, shangazi naomba. Haga mapema ili uweze kuja. Nafikiri imeeleweka. Tangazo la pili ni kuhusu retreat. Kambi ya retreat. Retreat itafanyika tarehe 14 mpaka 18. Mwezi wa ngapi huo? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4, mwezi wa 4 retreat. Na kila mmoja unapaswa kwenda. Yaani yule ambaye hana sababu ya msingi ya kukosa, tafadhali twende retreat. Zile kambi hazijirudii. Na kila kambi inakuwa na ujumbe wake au mrengo wake ambao hautakuja kurudiwa. Kwa mfano, kambi hii inalenga kufundisha kuhusu nguvu ya neno kwa ajili ya kutatua changamoto za kila eneo la maisha. Imeeleweka? Tutakuwa na Pastor Dickson Kabigumila, tutakuwa na Pastor Lilian Kabigumila, tutakuwa na Pastor Ibrahim Amasi, tutakuwa na Pastor Francis Rangula, tutakuwa na Pastor James Karekwa, tutakuwa na Pastor Charles Harex Prosperity. Imeeleweka? Wachungaji 6 ndani ya siku 5 za kukaa kambini kujifunza. Imeeleweka? Ada ni shilingi 70,000 kwa ajili ya chakula na sehemu ya kulala. Chakula na sehemu ya kulala shilingi ngapi? 70. Nauli juu yako. Ukiviunga pamoja walau kama 120,000 inaweza ikatosha nauli na ada. Tafuta hela, ongea na watu wenye hela, waeleze nataka kwenda sehemu fulani ila sina, unanisaidiaje? Bwana atakuinulia watu, utaweza. Sema amen. Muda bado unatosha. Leo ni tarehe 20 eh? Kwa hiyo maana yake una siku ngapi? 24 almost. 25 mpaka tarehe yenyewe 25, siku 25 zinatosha kabisa. Labda usiamue. Ukiomba, ukafuatilia, ukafanyia kazi kila wazo linalokuja ndani, hata kama ni wazo Mungu anakuambia ongea na fulani, ongea na kaka yako fulani, ongea na mtu fulani, wewe ongea naye na Bwana atafanya. Imeeleweka? Sisi siku zote Dar es Salaam tunaongoza kwa mahudhurio. Hatutaki kuvunja rekodi yetu. Imeeleweka? Twende retreat.